إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tulikuwa tukikariri hapo nyuma na tunazidi kukariri tena kwa mara nyingine kwamba bado tuko katika ile ofa ya miezi ile mitakatifu, kwa maana huu ndio mwezi wa mwisho katika ile miezi mitakatifu, na kila mwezi una mambo yake. Ukiangalia mwezi uliopita kulikuwa na tukio kubwa, tukio adhim na siku adhim, nayo ni tukio la haji pamoja na yale masiku 10. Hali kadhalika na mwezi uliotangulia pia una matukio yake, na hali kadhalika tukirudi katika Rajab pia kuna matukio mazito ambayo yaliyotendeka, kama vile Mtume za sallam kupelekwa Mi'raj mbinguni katika kauli iliyokuwa mashuhuri. Na katika mwezi huu wa Muharram pia kuna tukio zito lilitokea, na tukio hili linatufungamanisha sisi Waislamu kushukuru siku hiyo kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo utaona kwamba ndani ya mwezi huu wa Muharram kuna tukio la kihistoria limetokea, na hakuna budi tuwaeleze Waislamu kadri ya uwezo wetu, lakini ukisoma Qur'an, ukisoma Sunna na ukisoma vitabu vya sira na vitabu mbalimbali, utaona faida na mambo mengi mengi ambayo yanapatikana na mambo ambayo ya kujifundisha katika mwezi kama huu. Watukufu wa Islam, mwezi huu ndio mwezi ambao ameangamizwa Firaun. Mwezi huu ndio mwezi ambao ameangamizwa Firaun dhidi ya Bani Israili. Na kwa nini twafunga sisi? Kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nitaleta storia fupi ili uone mafungamano ya saumu na kuangamizwa kwa Firaun. Watukufu wa Islam, watu kwanza waelewe kwamba Israeli, kwa maana wana wa Israeli, Wazayuni, Mayahudi, ni kizazi ambacho kimetokana na Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Yahudi, tukisema hawa ni Mayahudi, maana yake ni Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim Al-Khalil alayhi salam. Huyo ndio Yaqub. Kwa Mayahudi ni wajukuu wa Nabii Ibrahim, na Waarabu ni mtoto wa Ibrahim. Kwa ndani ya Nabii Ibrahim kumetoka Myahudi na kumetoka Mwarabu. Kwa hawa ni ndugu, kati ya Myahudi na Mwarabu kinasab ni ndugu, kwa sababu mmoja ni mjukuu, mmoja ni mtoto. Na hivi Nabii Ibrahim hakuwa Yahudi wala hakuwa Mwarabu, kuonyesha pia makabila na lugha ni vitu ambavyo anaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukazaliwa Tanga wewe wakati umetoka Bukoba au umetoka Suwapi, Kagera, lakini kwa kule wazee wako wamekuja muda mrefu na kule kukaa na lugha na huna hujaenda sehemu yote nyingine, una haki ya kujinasibu kwamba wewe ni mmoja katika makabila ya Tanga, kama ni Mdigo, Msambaa, kutokana na ile lugha ambayo unayozungumza, kwa sababu Mwarabu ni Ismail ibn Ibrahim, Yahudi ni Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, na yeye baba yao pia babu yao hakuwa Mwarabu. Watukufu wa Islam, nilitaka kueleza hilo kwanza, lakini jambo la pili, kizazi cha Bani Israili ambao walikuwa wakiishi katika sehemu mbalimbali katika huko bara la Asia. Kizazi cha Bani Israili baada ya watoto wale kuzaliwa 11, wengine wakamfanyia husda Nabiullah Yusuf, wakamtupa katika shimo. Walipomtupa katika shimo akaokolewa, akapelekwa katika ardhi ya Masri, akalelewa huko kwa muda. Ndugu zake walikuwa wako mbali na yeye. Kisha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam akawaita ndugu zake waje kule Masri baada ya kuwa yeye kupewa mamlaka katika serikali ya Firaun. Alikuwa ni mweka hazina pale, anaitendea haki vizuri. Akawaita ndugu zake wote pale, pamoja na kwamba walimfanyia husda, wakataka kumuua, walidhamiria kumuua kwa sababu wamemtia kwenye kisima, na akaokolewa na wasafiri, wakampeleka Masri, akauzwa huko. Firaun akakaa naye akamlea.
Kisha akapewa mamlaka katika serikali ya Firaun, akawa ni mweka hazina. Kitu alichokifanya kama ilivyokuwa wengi katika sisi, ukiwa una nafasi unawakumbuka ndugu zako wa karibu. Kwa yeye pia akaona, ngoja niwaite hawa ndugu zangu wa karibu waje huku Masri, kwa sababu mimi nina neema, mimi ni waziri. Akawaita wale ndugu zake wakaja katika miji ya Masri wote, baba yao, watu wengine baba yao akaona, kama kisa kilivyoelezwa katika Qur'an. Wakaishi pale maisha mazuri sana, faashu ishatan tayyiba, wakawa wameishi maisha mazuri sana katika zama za Yusuf alayhi salatu wassalam. Kisha Nabii Yusuf akafariki. Baada ya kufariki Nabii Yusuf, pakawa ule utawala wa Firaun unaendelea kama kawaida kwa zama Allah subhanahu wa ta'ala ambazo anazijua yeye. Lakini hali ikabadilika kwa wale watawala, wakawa wanawaadhibu na kuwapiga kile kizazi cha Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam au kizazi cha Yaqub. Wakawa wale wana Israeli pale Masri wanateswa, wanauawa, wanadhalilishwa, wanafanya mambo mbalimbali kwa sababu ule utawala ulibadilika. Firauna si mtu mmoja, kulikuwa na faraina, lakini yuko Firauna wa Musa ambaye aliangamizwa, tutamuelezea. Lakini kulikuwa na faraina, utawala wa kifirauni, wakawa wanawadhalilisha wale Bani Israeli, Israeli ambao walitolewa huko wakaletwa katika miji ya Masri kwa shafaa, kwa maombezi ya Nabii Allahi Yusuf alayhi salatu wasalam. Akakaa nao pale, wakakaa, maisha yakawa mazuri, wakatanuka, wakazaana. Lakini baada ya mambo kugeuka, watawala wakaanza kuwaadhibu, wakasema watu hawa hatuwataki. Watukufu Islam, na hiyo ndiyo tabia ya watawala. Akija huyu ana sifa hizi, kazi yake kukata watu miguu, kuua, kufanya hivi, kufanya hivi. Akija mwingine ana tabia hii. Na hao ni watawala ambao wasiokuwa na dini, hawaheshimu haki za watu, hawaheshimu mali za watu. Kazi yao wanaangalia wao ni kukusanya mali na kuwafanyia dhulma watu wengine. Kwa hiyo Firauna akafanya dhulma kwa hawa Bani Israili, akawa anawaua, anawatesa. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwenye Qur'an kwa kusema, inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Hakika Firaun alitakabari katika ardhi, alijifanya yeye kuwa mkubwa, akawafanya watu wake kuwa ni makundi makundi, ikawa anadhoofisha kundi jingine. Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, anawachinja watoto wa kiume wa Bani Israili na anawaacha watoto wa kike wa Bani Israili. Innahu kana minal mufsidin, hakika mambo yalivyo, Firaun alikuwa ni miongoni mwa mafisadi. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, na sisi tunataka kuwafanyia ihsani wale ambao walionyongeshwa katika Bani Israil fil ard, wanaj'alahum a'imma, na tuwafanye wao kuwa ni viongozi, wanaj'alahum alwarithin, kisha tuwafanye kuwa wao ndio warithi wa Firaun. Wanumakkina lahum fil ard wanuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, kisha tukawamakinisha wao katika ardhi ili tumuonyeshe Firaun na Haman na jeshi lao kwa yale ambao waliokuwa wakiyaogopa. Wao walikuwa wakiwachinja watoto wa kike wa kiume na kuwacha watoto wa kike kwa sababu wamesoma kwamba kuna mtoto katika Bani Israeli atakuja kutawala. Kwa wao wakaona hapana, ngoja tulimalize ili kabila. Wakawa wanachinja, wanachinja, wanaua. Yaktulu adh-dhukur, wanaua wanaume, wayastahi al-inath, wanawaacha watoto wa kike.
Hiyo ndio kazi ya Firaun. Na balaa hilo lilikaa kwa muda mrefu, zamanan tawila. Jambo hilo likawa la muda mrefu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka Nabii Musa alayhi salatu wassalam, akamlingania Firaun. Firauna huyo wa Musa akawa analinganiwa, fadaa Firauna ila al-iman, akawa anamlingania Firaun aje katika iman, wa an yatruka da'wata an-nas ila ibadati nafsihi, na hawache watu kwamba wamwabudu Allah, asiwalinganie wende kumwabudu yeye. Wa an yarfa al-adhab, kisha anamwambia Musa, anamwambia Firaun, ondosha adhabu kwa watu hawa, usiwaue. Lakini yeye faaba bighatrasati, akawa amekataa kwa kibri, akawa anaendelea katika kuwaadhibu Bani Israili na kuwaua na kuwachinja na mambo mbalimbali ambayo alikuwa akiyafanya. Watukufu wa Islamu, uwa utakavyoua, piga utakavyopiga, dhulumu utakavyodhulumu, lakini siku yako ni moja tu basi, huna siku nyingine. Ni pale utakaposhikwa roho yako na kuingia katika kaburi, hiyo ndio siku yako. Sasa huyu akawa anaendelea kuwaua watu, na wapambe walikuwa wakichochea mambo yale, kwa sababu mara nyingi viongozi wanakuwa na watu wapambe ambao leo wenyewe vijana mnaita chawa. Hao kazi yao ni kushauri mambo mabaya, kupotosha umma, kupotosha mambo fulani. Hawasaidii viongozi, bali wanawaharibu viongozi hawa chawa ambao mnawaita. Kwa hiyo wale chawa Firauni wakawa wanasema, waqala almalau min qaumi Firauna, wakawa wanasema kundi au washauri katika wale watu wa Firauni, atadhara Musa wa qaumahu, je, unamwacha Musa na jamaa zake, liyufsidu fil ard, wafanye ili wafanye ufisadi katika ardhi, wayadharaka wa alihataka, na waache waungu wako. Qala Firauni, akasema sanuqatilu abnaahum, nitawachinja watoto wao wa kiume, wanastahi nisaahum, na nitawaacha watoto wao wa kike, inna fawqahum qahirun, hakika sisi tuna nguvu juu yao, tutafanya mambo kama hayo, mamlaka hayo tunayo, tutafanya vitu kama hivyo. Ikawa Firauna anawaambia wale jamaa zake, watukufu wa Islamu, na hawa watu Bani Israili wanalalamika, wanaadhibiwa, jamaa zao wanauliwa, wananyang'anywa mali zao, lakini hawakuandamana wala kitu fulani. Walikuwa wamefanya subra, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu hana muda, au atakavyoua, lakini hana muda, ataondoka tu, kama vile walivyoondoka waliopita kabla yetu, ambao walikuwa wakifanya majabbar, kuwatesa watu, kuwafunga watu, kula mali za watu, kuwapiga watu. Watakufa tu hawa watu, na sisi pia tunaozungumza hapa tutakufa, na nyinyi mnanisikiliza mtakufa. Sasa ina maana gani kumuua mwenzako na kula mali za watu au kuiba kwa dhulma au kufanya hivi? Nini maana yake? Nini maana yake? Haya ndiyo ambayo yanayomponza Firauni. Na kadhalika tunawaambia viongozi wetu na wale ambao wanasiasa wanataka kufikia malengo yao kwa mambo yao machafu, watakufa na wataiacha dunia inaendelea kama kawaida. Magari yatakwenda hivi, bodaboda zitarudi hivi, baskeli zitapita hivi, harusi zitafanyika, pilau zitaliwa, kila jambo litafanyika. Nabii Musa akawa anawaambia jamaa zake, qala Musa liqaumihi, Musa akawa anawaambia jamaa zake, istainu billahi wasbiru. Angalia maneno mazito sana haya, ndiyo maneno ya kuambiana. Pesa hakuna, hali ngumu, si kitu gani, maneno yote ya kuambiana na kuliwazana. Istainu billahi wasbiru, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, najisubirisheni. Innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi, hakika ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, anamrithisha anamtaka katika waja wake. Wala aqibatu lilmuttaqin, lakini mambo mazuri siku zote yanakuja kwa wacha Mungu.
Haya ndio mambo mazuri siku zote yanaelekea kwa wale ambao wamesimama katika maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala, wamesimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mzuri kwa wao ndio utakuwa, lakini mwisho mbaya utakuwa kwa ule upande mwingine. Watukufu wa Islam, kisa hiki adhima kimetokea katika mwezi huu, katika mwezi wa 10, katika mwezi huu wa Muharram. Aqulu qawli hadha wa billahi alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya adhabu ya ndugu zetu Mayahudi wale walijisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa zama zile, Nabii Musa ikawa bado anang'ang'ana kumwambia Firaun, waachie hawa jamaa watoke katika ardhi hii wende zao. Lakini Firauna hataki wale hawatoke, na anawapiga, anawaua hivyo hivyo. Kwa hali kwa ndugu zetu ikawa ni ngumu sana, wanahitaji dua zaidi ya leo hii. Wale wanaoangamizwa pale Palestina ni zaidi, kwa sababu wale wako wengine wanaswali, wengine kadha. Lakini kipindi hicho kwa Firaun, ukiona mwanamume tu unauliwa. Wewe ni mwanamume unauliwa, umezaliwa jana, umezaliwa leo, ni baba mtu, wewe unauliwa popote utakapoona kwamba wewe ukibainika ni miongoni mwa kabila la Bani Israili, basi panga liko juu yako wewe. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an, wa auhaina ila Musa an asri biibadi innakum muttaba'un, tukatoa wahi, tukampa wahi sisi Nabii Musa, watoke usiku, hao waja wangu watoke usiku, hakika wao, hakika nyinyi ni wenye kufuatwa. Jitahidini leo usiku mtoke, kwa sababu mkitoka Firaun atawafuata. Fa arsala Firaun fil madain hashirin, Firaun alipopata tetesi kwamba hawa mabwana wataka kukimbia, akaanza kukusanya watu ili wawazuie wale mabwana wasitoke. Inna haulai la shirdhimatun qalilun, hiki kikundi ni kidogo tu, tunaweza tukakizuia. Fungeni mipaka, fanyeni kadha. Firaun akawa na kazi hiyo, akasema innahum lana laghaidhun, hakika wao sisi mjini wanatukasirisha kila siku. Hadirun fakharajnahum min jannati wa uyun, tukawatoa sisi wao katika mabustani na chemchemu, yani tukawatoa wale wa Firaun, wa kunuzi wa maqamin karim, na hazina na mahali pazuri pia tukawatoa. Kadhalika wa awrathnaha bani Israili, na hivyo hivyo basi tukawarithisha Bani Israili, kwa maana wale tukawatoa katika mabustani, katika mahazina. Faatba'uhum mushriqin, wale walipotoka siku ile wakatoka asubuhi kuwafuata wale watu wa Nabii Musa. Falamma tara aljama'an, makundi haya mawili Firaun alipotoka kuwakimbiza, yalipoonana makundi haya mawili, qala ashabu Musa, wakasema watu wa Musa, inna la mudrakun, sisi tayari tushapatwa. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, akasema hapana, hakika mimi naye Mola wangu ataniongoza. Kwa Nabii Musa akapata mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa apige bahari. Fa auhaina ila Musa an adrib bi'asaka al-bahr fanfalaka fakana kullu firqin kat-tawd al-azim. Tukampa wahi Musa aipige bahari, basi bahari ile ikatengana ikawa kama majabali mawili makubwa, pakawa pale ni sehemu Kunaweza kupita kitu chochote. Basi wale wakapita katika sehemu ile. Walipopita katika sehemu ile, Firauna pale akaangamizwa. Wale wakavuka baada ya Firauna kuingia katika maji yale wakaangamizwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa anjaina Musa wa man ma'ahu ajma'in, tukamwokoa Musa na wale ambao wako pamoja na Nabii Musa wote. Thumma aghraqna al-akharin, kisha tukawaangamiza wale ambao waliokuja nyuma. Inna fi dhalika la ayatan wama kana aktharuhum mu'minin, hakika jambo hilo kuna alama na mazingatio, lakini watu wengi sana sio wenye kuzingatia mazingatio haya. Leo watu wanaisoma Qur'an lakini hawana mazingatio nayo, hawajui kwamba mwisho wa watu madhalimu wa sampuli kama hiyo ni maangamizo, hawafahamu hivyo. Kwa hiyo tuna mazingatio katika jambo kama hilo. Kwa hiyo Nabii Musa akaokolewa, Firauna akaangamizwa na jeshi lake, na hilo kwa Allah ni kitu kidogo sana. Watu wangapi wamepelekewa upepo, wengine kelele, wengine radi, wengine mafuriko, wengine kadha, wengine hivi. Miji ya maana imeangamizwa. Kama huko Yaman zamani ilikuwa ni miji ya maana, lakini ukaja mafuriko kaangamizwa mji, sasa huonekani mbele wala huonekani nyuma. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo. Amerika leo ikakaa kama kijiji, Urusi ikawa kama mtaa. Hayo yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo madogo sana. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipookolewa siku ile na Firauna alipoangamizwa, Nabii Musa alifunga, na funga ile alimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa dini ya Mayahudi kazi yao ni kufunga kila ikifika tarehe ile. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio mahali shahid, na hutuba yetu ya leo ilikuwa inazungumzia swala la Ashura, ni kufunga siku ya 10 kwa ajili ya jambo hili. Haya mazungumzo yote niliyoyataja ni kujulisha kwamba Ashura inafungwa kwa sababu ya jambo hili. Imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, hadithi katika Bukhari na Muslim, anasema qadima al-Madina, Mtume alifika Madina, fawajada al-yahud siyaman, akawakuta Mayahudi ni wenye kufunga yauma Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Faqala lahum Rasulullah, ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, ni siku gani ambayo hii nyinyi leo mnaifunga? Mtume صلى الله عليه وسلم akasema, faqala hadha yawmun adhim, hii ni siku kubwa, anjallahu fihi Musa wa qaumahu, amemwokoa Allah, amemwokoa ndani yake Nabii Musa na jamaa zake, wa gharraka Firauna, akamwangamiza Firauna, wa qaumahu, na jamaa zake. Fasama Musa shukran, akafunga Musa kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fanahnu nasumuhu, fanahnu nasum, Mayahudi wakawa wanasema na sisi tunafunga. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, fanahnu ahqqu wa aula bi Musa minkum, sisi ndio tunastahiki zaidi na ni bora zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akafunga, wa amara bisiyamihi, akaamrisha watu wafunge. Nadhani maneno yamekaa sawa sawa, yamenyoka haya. Watu wameamrishwa wafunge kwa sababu Firauni ameangamizwa siku ya 10. Watukufu wa Islam, baadaye katika mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nikiwa hai sasa safari hii nitafunga siku ya 9 na ya 10, kwa sababu Mayahudi walikuwa wanafunga siku 10 ya 10, mimi nitafunga siku ya 9 na ya 10 ili kukhalifiana na Mayahudi. Kwa leo Waislamu inabidi tufunge siku ya 9 na siku ya 10 au 10 na 11 kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuangamizwa kiumbe asiyekuwa na adabu, jeuri, kiumbe mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Firaun. Na sifa ya Firaun imechukuliwa na baadhi ya watu wengine. Nadhani mkisoma sera za watawala wetu, kuna watu wanaiga sifa hii ya Firaun, kuadhibu watu, kutesa watu, kuua watu, Piga watu mambo kem kem na kuwaingiza watu katika majela na kufanya hivi na kadhalika na kadhalika. Hayo mambo hayatakikani kwa Waislamu, hasa wale ambao wana madaraka. Ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wapi? Wapi? Wako wapi? Wako wapi? Aina Kanaan, aina Namrud? Yuko wapi Kanaani? Yuko wapi Namrud? Watu ambao walikuwa wanamiliki dunia, leo hii katika ardhi wanapambana na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis.